Itatugharimu $70 kwa siku kwa kila mshiriki ambaye atatakiwa alipe mwenyewe. Kwa zaidi ya siku 7 tunaongelea $490 nauli ya kwenda Uganda na kurudi. Mimi nikienda nitalipa mimi mwenyewe. Kwa hiyo elimu ni gharama. Na sisi pia tunavyotoa hizi kozi, kuna option mbili. Kama taasisi imetualika kutoa kozi na labda imetafuta wadhamini, wao watakava gharama za mkufunzi. Mkufunzi lazima alipwe. Kwa hiyo ametoka nyumbani anaenda eneo ile atakaa, sisi ni siku 5 hizo kozi zinachukua. Kwa hiyo atamlipa posho ya siku isiyopungua 100,000 au 150,000 aweze kuishi pale na kufanya hizo shughuli.
Sahi.
Nje hapo waratibu watatakiwa wawe na vifaa, kwa sababu hizi kozi zina standard.
Ndio.
Wanatakiwa wawe na darasa lenye projector, wanatakiwa wawe na uwanja angalau mmoja wenye magoli mawili, wanatakiwa wawe na mipira ambayo ya ratio ya 1 to 1 au at least 2 to 1. Yani kama nikiwa na maana kama wanawashiriki 10 basi angalau wana mipira mitano isipungue mitano, lakini ukiwa na 10 au zaidi ni vizuri zaidi. Lakini nje hapo kama nilivyosema, kwa hiyo sasa mratibu ataangalia kwenye gharama, yeye ana sponsors, ana wadhamini, atamkava mkufunzi. Lakini njia nyingine ni wale washiriki wachangie hiyo gharama. Kwa hiyo wanaweza kuwa kama ana washiriki let's say 10, 15, 20, basi anaweza kuwachaji 30,000, 50,000 kwa mshiriki mmoja, akapata fedha ya kumlipa mkufunzi, lakini pia kwa ajili ya zile huduma. Kwa hiyo gharama sio nyingi, ni kiasi, lakini ni muhimu kuchangia, watu waje kusoma.
Sio nyingi. Watu waje kusoma.
Ni kama mchango tu, sio
Ni kama mchango kwa kweli, ni mchango ya.
Mimi nitamani kufahamu, najua nyinyi kama watu ambao mnahusika na basketball moja kwa moja, mnaweza vipi kuifikia jamii ya sisi watu wetu wa mtaani kuwafikishia elimu, kujua namna ambavyo wanaweza kutumia basketball kama miongoni mwa source of income, kwa maana kama ikawa ni sehemu ya ajira kwa vijana, kwa sababu tumeona football mtaani kwetu inachezwa, ubaya wa basketball ni sehemu special na chache sana hapa Tanzania.
Kwa vijana pengine.
Nyinyi kama watu ambao mnahusika moja kwa moja mnawezaje kudeal na hao watu?
Asante sana. Swali zuri. Na hii fursa kuna baadhi umeiona na tayari wanaanza kuitumia, wanaitumia sana. Kwa mfano sasa watu wanaojitahidi kuja kwenye kozi zetu na kuwa certified, wanapopata vyeti vinawasaidia kupata ajira kwenye mashule. Kwa mfano sasa, kwa sababu kama nilivyosema, inachezwa mpaka UMITASHUMTA, UMISETA. Kwa hiyo shule za sekondari mainly sasa hivi ni za private, zinaajiri watu kwa michezo tu, wanalipwa. Mimi nafahamu kabisa kuna watu wameajiriwa IST, International School of Tanganyika, kama basketball coach na wanalipwa karibu $1,000 kwa mwezi kama mshahara. Lakini wako pia kwenye binafsi sasa wamejiongeza, wanakuwa na wanatengeneza academy zao. Kwa hiyo wanafundisha grassroots labda watoto. Nitakupa mfano, kuna academy inaitwa Unmatched. Inasimamiwa na coach Phineas. Yeye hii ndio ajira yake. Anawafundisha wale watoto, wazazi wao wanachangia, wanalipa hela. Lakini ziko academy nyingi, Mchenga basketball, Mambo basketball, liko Ukonga basketball, lakini ziko mkoani pia Mwanza, Beka, Morogoro, na Arusha kuna inaitwa Pamoja basketball, ndo shughuli zao. Kwa hiyo cha msingi ninachotaka kusema ni kwamba watu waje kujifunza, wawe certified, na wakishakuwa certified katika maeneo waliopo, wazazi wengi sasa hivi wameona ni tofauti na wakati wetu. Wazazi wengi sasa hivi wana expose watoto wao kwenye michezo. Wamegundua michezo ni sio tu elimu ya darasani, lakini inaendana na michezo.
Michezo.
Kwa hiyo wanapeleka na wako tayari kuwalipia. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo mimi naziona, unaweza kutengeneza academy ukachangisha, lakini wawe sasa, cha msingi nachowashauri ziwe zisajiliwe, ziwe rasmi. Hizi ni kusajili pia hizi taasisi, Baraza la Michezo Tanzania ni rahisi kabisa, tena ni online. Kwa hiyo ukienda pale unapata maelekezo na unaweza kusajili. Kwa hiyo ukiwa rasmi ni rahisi sana kutumia kama ajira. Lakini hata nyinyi sasa niwaambie watu wa habari,
Habari,
watu hao tena wanatafuta sasa watu wa habari kutengeneza media nani zao, kurusha sasa matangazo labda, umeelewa, wapate watu. Kwa hiyo hata kwa nyinyi hizo ni mnaweza Ni fursa.
Fursa.
Umepata coach ambaye ana taasisi yake ametengeneza academy, ukawa unamsaidia au ukaingia naye ubia kwamba Tuweze kurusha hizi vitu kama hivyo. Kwa hiyo fursa ziko nyingi, nafikiri tu watu bado na tunatumia fursa sasa kuwapa hii elimu.
Amina, utaenda, si ndio? Utaenda kusoma coach.
Tutaenda
Na Rajabu pia simsahau. Au tunaenda pamoja as a team.
Mimi lazima hiyo.
Sawa. Tumeona serikali imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali za kimichezo. Tumeona kwa mpira wa miguu imekuwa ikihusika, lakini pia kuna michezo kadha wa kadha. Vipi kwa upande wenu?
Uko sahihi kabisa. Serikali iko kipaumbele sana. Kwanza nitasema ili ambayo nimesema kwa haraka tu kwamba tunategemea kuwa na kozi kwa mfano hivi karibuni mwezi wa 12 Kahama. Lakini hii tutafanya kwa ushirikiano na Baraza la Michezo Tanzania, BMT, Baraza la Michezo Tanzania, katika kusaidia upande wa serikali pia wanasaidia hizi kozi.
BMT.
Kwa hiyo wana program yao inaitwa Michezo kwa Jamii. Kwa hiyo wametuhusisha sisi, walishaanza toka mwaka jana na wametuomba wakufunzi wa kuenda kushirikiana nao kwa ajili ya kuendeleza hii michezo. Hii ni sehemu moja na nimeieleza. Lakini sehemu kubwa zaidi basketball ni michezo katika michezo mitano au sita ya kipaumbele ambayo serikali inaitambua na inaipa fursa ya kusimamia timu zao za taifa. Kwa hiyo basketball pia timu zake za taifa ziko supported na serikali kupitia wizara chini ya Baraza la Michezo Tanzania. Kuna michezo zaidi ya 50 hapa Tanzania, lakini basketball ni mchezo mmoja wapo katika michezo mitano ambayo ni ya kipaumbele. Kwa hiyo serikali ina mkono wake sana.
Kocha Babu, ulizungumza mwanzoni kwamba una taasisi yako ya Lobman inahusiana na watu wenye ulemavu. Pengine unaweza kutuambia namna ambavyo unavyowapata wachezaji, lakini pia hii taasisi inaenda vipi, lakini mpaka sasa hivi muendelee.